Kwake Bwana Yesu kwetu sisi ni furaha. Kuzaliwa kwake Bwana Yesu kwetu sisi ni furaha. Japo wengi wanahuzunika, kwetu sisi ni furaha. Japo wengi wanahuzunika, kwetu sisi ni furaha, kwa sababu tumempata mwanaume atakayetupigania katika maisha yetu, kwa sababu tumempata mwanaume atakayetupigania katika maisha yetu. Herode anahuzunika, Herode anafadhaika.
Kusikia mfalme Yesu amezaliwa, kusikia mfalme Yesu amezaliwa.
Anapiga kifua chake kwa hasira, anapiga kifua chake kwa hasira.
Kusikia mfalme Yesu amezaliwa, kusikia mfalme Yesu amezaliwa.
Herode aliamua kuandaa majeshi yake kuwaua watoto wote waliozaliwa. Lengo lake amuue Yesu ili apate kurithi kiti cha ufalme. Herode aliamua kuandaa majeshi yake kuwaua watoto wote waliozaliwa. Lengo lake amuue Yesu ili apate kurithi kiti cha ufalme. Hakujua aliyezaliwa ni mtu wa tofauti sana, anaweza, ana mamlaka, ni mfalume juu ya wafalme. Hakujua aliyezaliwa ni mtu wa tofauti sana, anaweza, ana mamlaka, ni mfalume juu ya wafalme. Hayawi hayawi leo yamekuwa, hayatakuwa leo yamekuwa. Aliyoambiwa Bikira Mariamu yametimia, aliyoambiwa na malaika Gabrieli yametimia. Aliambiwa utachukua mimba na kumzaa mwana wa kiume, jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Amezaliwa. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Shangwe, kwa sababu mfalme Yesu amezaliwa. Pigeni makofi ya shangwe, kwa sababu tumempata Mkombozi. Pigeni makofi ya shangwe, kwa sababu mfalme Yesu amezaliwa. Shangilie, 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 Mwokozi amezaliwa. Tufurahie.
Ndiye atakaye kupigania katika maisha yetu, hata tukiwa na shida ya namna gani, tukimwambia yeye anafanya.